Oh, tunakusalimia mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu sana kwenye kipindi cha habari cha magharibi ya leo. Hivyo tunakujuza habari kutoka pande mbalimbali za nchi yetu ya DRC Congo, na hivyo tutakuletea mahabari kutoka mu territoire na maprovince tofauti tofauti, lakini tutajibaze sana na territoire ya Fizi na huko Lubero pamoja na Goma ambako kulitokea maafa makubwa. Acha basi tuanze na Fizi, huko mu territoire ya Fizi ambako kulitokea mvurugo mkubwa na mapigano kati ya vikundi ambavyo havijulikani huko Bibokoboko, na tutaelekea huko Uvira ambako ndani ya sheferi ya Kigoma mungini ya Kanga kulitokea vifo vya watu watatu kutokana na mashambulizi ya M23 pamoja na wazalendo wakiungana na jeshi la FARDC. Na tutaelekea huko Goma pia ambako kumeripotiwa hiyo juzi kuwa nyumba kadhaa na familia kadhaa wamekosa makaaji, nafasi za kuikala juu ya moto ambao uliripuka na kuunguza manyumba yao na kukosa mambo fulani fulani, vitu vyao vimeharibika. Na tutaelekea huko Uganda ambako General Odongo Abubakar ametoa jibu kwa kumjibia Corneille Nangaa na kumwambia kuwa mambo yake yenye ako nafanya asiingize emo Uganda, ajibaze na mambo yake. Ile itakuwa ni habari ya siku ya leo. Acha tuingie ndani kwa ndani na tufanye detail ya habari hizo. Karibu. Acha basi twende huko Sud Kivu mu territoire ya Fizi, huko mu mugini ya Kibokoboko. Huko mu mingini ya Kibokoboko kwenye kuliripotiwa leo hii asubuhi ya tarehe 29 ya mwezi wa kwanza, kuliripotiwa mashambulizi makubwa, na hivyo watu wameamua kuondoka mahali hapo wakihofia kupoteza maisha yao. Na imeripotiwa kuwa leo hii asubuhi sana entre ma 4 heures du matin masasi ilianza kupigwa na wakaaji wakapata hofu kubwa, wakaamua kuondoka kijiji hicho cha Vibokoboko. Na inasemekana kuwa shambulizi hilo linatokea upande wa magharibi wa kijiji hicho, lakini jambo la kushangaza hawajajua ni wanani wanaopambana huko. Hawajui kama ni wazalendo au ni FARDC au ni kikundi gani chenye kumiliki silaha chenye kufanya mashambulizi hayo. Hiyo inazusha hofu kubwa na kufanya wakaaji waamue kuondoka mwingine hiyo na kutafuta mahali ambako wanaona wako na usalama. Hiyo ilikuwa ni habari yenye ilijiri huko Fizi ndani ya kijiji cha Bibokoboko ku west ya Bibokoboko. Lakini hacha basi twende Uvira nako ambako nako kulizuru mapambano makali kati ya M23 pamoja na wazalendo wakishirikiana na FARDC. Lakini huko kunajulikana kuwa kunatokea habari moja ya huzuni sana, kwa kuwa wakaaji watatu wamefariki na kupoteza maisha kutokana na shambulizi hilo, na ile ilifanya bakaaji bengine bakimbie mwingine hiyo, kwa kuwa shambulizi lilikuwa ngumu sana, na inaripotiwa kuwa ni ndani ya kijiji cha Kanga na vijiji vingine vyenye kuwa pale karibu ya kijiji hicho ndiko kulitokea mapigano hayo makali, na watu wameamua kuchomoka na kukimbia kimbia mahali mbalimbali ili kuona kuwa watanusurika na kuokoa uhai wao. Ile ni habari ya kuhuzunisha yenye tulipokea kutoka huko Uvira ndani ya groupement ya Kigoma mukijiji ya Kanga, ni vile huko Sud Kivu.
Inahuzunisha kabisa kupoteza wakaaji ambao hawakuwa hata na hatia, wamepoteza maisha munjia ambayo hawakuwa hata wanajua. Twende basi huko Nord Kivu nako kwenye inaripotiwa kuwa ndani ya muji wa Lubero kulitokea maafa makubwa, nako wakaaji wawili walipoteza maisha kwenye wakati walikuwa kwenye maandamano ya kupinga mashambulizi ya waasi wa ADF, na hiyo ilitokeza mashambulizi makali na watu wawili wakapoteza maisha. Ile ni habari ya kusikitisha sana, mpenzi mtazamaji. Maandamano hiyo inaonesha wazi wazi hisia za wakaaji wa mji wa Lubero kwa kuwa ni siku nyingi sana wakihangaishwa na vita na mashambulizi yasiyojulikana kutokana na waasi hawa ADF. Hiyo ni sababu kubwa iliyowafanya wakaaji hao wafanye maandamano. Hisia nyingi ziliwasukuma kufanya maandamano na hivyo wakapoteza wawili wao. Inasemekana kuwa wakati wa maandamano hayo vikosi vya usalama viliingilia kati hiyo maandamano kwa kupenda kushusha emosio za bakaaji, na hiyo ilileta vurugo ya mingi sana mpaka wakalazimika kutumia risasi. Na wakati walitumia risasi hiyo, watu wawili waliweza kupoteza maisha na majeruhi fulani iliweza kuripotiwa, lakini kufikia sasa hatujakuwa na idadi kamili ya majeruhi hao, lakini inasemekana kuwa kuna watu ambao wamejeruhiwa katika shambulizi hilo la mapambano ya huko Lubero. Baandamani pamoja walikuwa wanasema kuwa walikuwa wanadai kupewa usalama wa kudumu, ulinzi wa raia pamoja na hatua za kudhibiti waasi wa ADF. Juu baasi habo banaendelea kutesa batu sana, kuteka batu nyara, kuua na kufanya machafuko yengine mbalimbali ndani ya mji wa Lubero pamoja na Beni. Bakaaji mwingine humo ya Lubero banaendelea kuwa na boga ya mingi sana juu ya kukuwa na wasiwasi ya kuona ADF inaendelea kutosha vitisho na kuona namna gani maandamano yanaendelea kuzuiwa kwa kutumia nguvu nyingi sana na kutumia risasi. Hiyo inaleta hofu kubwa sana kuba kaaji ya mugini ya Lubero. Acha basi tuelekee huko Goma ambako tariki 27 ya mwezi huu kulitokea mripuko mkubwa wa moto, na moto huyo ikaharibu manyumba zaidi ya 60. Na jambo la kushangaza, inasemekana kuwa mlipuko huo ulitokana tu na kuripuka kwa betri ndogo ya vyombo vya kielektroniki. Ile inashangaza sana. Ni ndani tu ya mtaa wa Mapendo mu barabara ya Katanga mu muji wa Goma, karibu tu na mpaka na wa Rwanda. Huko ndiko insandi hiyo ilitokea. Inasemekana wakati tu betri hiyo ilisambuka na moto ikawaka ya mingi na ikaanza kusambaa kwa upepo, na kuwa manyumba zilikuwa na banana na zinajengwa kwa vifaa ambavyo vinabana moto kwa upesi, na ile ikafanya moto kuwa mkubwa zaidi sana. Na hiyo tukio ilitokea, ilikuwa ni ma 22h, masaa 4 tu ya busiku njo ile tukio ilitokea. Wakaaji walisema kuwa moto huo uliendelea kuwa mkubwa kutokana na kukosa msaada wa dharura. Ile ilifanya moto ikuwe ya mingi sana, na pia ilitokana pia na uhaba, ni kusema kukuwa na maapare ya kuzimisha moto ilikuwa ya kidogo, na hivyo ikafanya moto ukuwe wa mingi sana. Hivyo iliharibu manyumba ya mingi na vitu mbalimbali vyenye vilikuwa manyumba. Na hivyo tukiangalia na tukikumbuka mzuri, 60 maisons ni zaidi ya watu wengi sana ambao wamebaki bila makao kwa dakika tu chache za moto hiyo kuripuka.
Acha basi tumalizie habari yetu ya siku ya leo kwa kukupatia habari kutoka huko Uganda ambako serikali ya Uganda imeamua kumujibia Corneille Nangaa kupitia General Odongo Abubakar Jeje. Imefikia kumujibia kulingana na maneno yake yenye alisemaka ikiwa yeye pamoja na M23 wana kolaboraka na mapeiza mingi sa vile Rwanda, Uganda na mapei zengine mbalimbali. Lakini leo hii taarifa zinatuambia kuwa Uganda na serikali yake imeamua kumujibia Corneille Nangaa na kumwambia ikiwa ajikaze, awajibike na mauaji yake na aache kuingiza nchi hiyo ndani ya matatizo yake ya uuaji. Tunaweza kusikiliza maneno ya jenerali huyo kisha na tusikilize na maneno ya Corneille Nangaa. Tusikie ni vile ni jinsi gani ule Corneille Nangaa alijibiwa ndani ya message hiyo. Hapo awali Corneille Nangaa alikuwa alisema hivi, alikuwa anasema kama misio za M23 na AFC haziko tu zinafanya kazi zo peke. Juu alisema hivi zilikuwa na ungwa mkono na mapei mbalimbali mkiwemo Uganda, na alisema hatuwezi kuficha kuwa tuna mawasiliano pamoja na baadhi ya nchi jirani ikiwa Uganda iko ndani. Na alisema hivi, tunapigania mabadiliko ya kisiasa na kiusalama mu pei yetu ya RDC, na madai yanayotuhusisha na uhalifu ni propagande za serikali ya Kinshasa. Ni ile ilikuwa ni maneno ya Corneille Nangaa akisema kuwa M23 na AFC inaendelea kuungwa mkono na mapei mbalimbali kutia Rwanda, Uganda, Kenya na zingine manchi, lakini leo hii Uganda iliamua kumujibia na kusema kuwa hawawajibiki ndani ya vita yao. Tusikilize maneno ya General Odongo Abubakar gisi alisema. Alisema hivi: Uganda haina ushirikiano wowote na waasi wa M23 na AFC. Ushirikiano wetu pekee ni wa serikali ya DRC katika mapigano dhidi ya kundi la ADF ambalo ni tishio kwa usalama ndani ya nchi zetu mbili. Ni kusema alisema kama bowe abashirikiani na AFC M23, lakini bako wanaendelea kushirikiana na FARDC juu ya kupiganisha ADF yenye iko naendelea kuzusha mvurugo ndani ya nchi zote mbili, ni kusema Kongo pamoja na Uganda. Aliongezea hivi, badala ya kutafuta kuilaumu Uganda au nchi nyingine, Corneille Nangaa anapaswa kukubali kuwajibika kwa uhalifu unaoendelea kufanyika mashariki mwa DRC kwa ushirikiano na Rwanda. Ni vile Uganda ilimjibia Corneille Nangaa na kumwambia awajibike na kazi yake ya mauaji na hivyo atajionea mwenyewe, asibatie mubyabo. Ile ilikuwa ni message ya Uganda ikimpatia bwana Corneille Nangaa. Asante sana na karibu kwa wakati mwingine.